Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Naomba nitumie fursa hii kuwatakia Watanzania wote siku ya kimataifa ya demokrasia, the International Day of Democracy. Ni siku ambayo kila tarehe 15 Septemba duniani kote, chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa, tumekuwa tukiadhimisha siku ya demokrasia, na ilianza zaidi miaka 2000 kama baada ya Umoja wa Baraza la Umoja wa Mataifa kukaa na kuona kwamba ni muhimu siku hii ikawa inaadhimishwa kwa lengo la kuboresha demokrasia mbalimbali katika mataifa duniani. So the aim ilikuwa ni kuconsolidate na kuenhance democracy katika mataifa yetu yote hapa duniani. Kwa hiyo siku hii ni muhimu sana, lakini jambo la msingi tufahamu, tunapozungumza demokrasia au tunapozungumza democracy tunakuwa tunamaanisha nini? Nadhani hilo ndio jambo la msingi sana tunapoadhimisha demokrasi. Kuna wengine wanaweza wakawa wanafikiria tu tunapozungumza demokrasia labda ni uchaguzi wa vyama vingi, mambo tu ya siasa siasa, lakini democracy kama neno lenyewe maana yake ni utawala wa watu. Na neno hili la Kigiriki maana yake ni kwamba ni utawala wa watu, na ilielezwa vizuri kabisa na rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln, na alisisitiza kabisa kwamba tunapozungumza demokrasia tunazungumzia utawala, tunazungumzia utawala wa watu ambao upo kwa ajili ya watu na umewekwa na watu. Yaani manake ni kwamba demokrasi kwa namna moja au nyingine ni mchakato ambao unahakikisha kwamba chochote kinachofanyika katika mataifa yetu sasa inapokuja masuala ya uongozi na utawala unakuwa umetokana na wananchi, upo kwa ajili ya wananchi na maslahi makubwa na mapana ya wananchi yanakuwa yanazingatiwa katika utawala. Sasa demokrasia tunapozungumza, kuna ile demokrasia ya moja kwa moja ambapo kimsingi haiwezi ikatumika kwa sasa hivi. Demokrasia moja kwa moja maana yake ni kwamba kila mtu ashiriki katika maamuzi, kitu ambacho hakiwezekani. Direct democracy. Sisi tunatumia demokrasia sana ya uwakilishi, ambapo utaona kwamba toka taifa letu tulikuwa na wakoloni na baadaye tukapata uhuru, tumekuwepo, demokrasia imekuwepo, lakini sasa tunapozungumza demokrasia ya leo ni demokrasia ambayo ina misingi mingine mingi sana ambayo kimsingi sasa ndio tunatakiwa tuende kwa undani tuzungumze. Kwa mfano, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 inasema kabisa kwamba baada ya kufanyiwa marekebisho kadhaa ikaweka wazi kabisa kwamba Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa, isiyo ya dini na yenye mfumo wa vyama vingi. Lakini ibara ya 8 ya katiba inasema pia kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yoyote ile iliyoko madarakani, na ndio inaweka watu madarakani, inaweka serikali madarakani. Lengo kuu la serikali ikiwa ni ustawi wa jamii wenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba na serikali hiyo itawajibika kwa wananchi. Kwa hiyo sasa demokrasia Tanzania yenyewe ipo kikatiba kwamba nchi yetu itakuwa ni ya kidemokrasia. Sasa tunapozungumza demokrasi tunamaanisha mambo mengi sana. Swala la uhuru, swala la uchaguzi au mfumo wa vyama vingi ni sehemu ya demokrasia. Demokrasia kama nilivyosema ina misingi yake mikubwa mingi tu. Kwa mfano misingi kadhaa ni kwa mfano ushirikishwaji wa wananchi, kwamba chochote kitakachofanyika katika taifa kama masuala ya utawala, kufanya maamuzi, lazima iwe na ushirikishwaji mkubwa, participation ya jamii. Lakini utawala wa kisheria ni msingi mwingine mkubwa sana wa demokrasia, kwamba chochote kitakachokifanyika kwa mujibu wa katiba yetu hii inasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na chochote kitakachofanyika kifanyike kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo utawala wa sheria ni msingi mzuri sana wa kupima kama taifa liko katika misingi ya demokrasia. Kuna masuala ya usawa, kwamba watu wote sisi ni sawa, hatupaswi kubaguana. Ni msingi mwingine mzuri sana wa demokrasia, kwamba kila mtu anapaswa kushiriki katika mambo ya msingi ya kitaifa, na ibara katiba yetu imeeleza kabisa kwamba kila mtu atashiriki katika kuhakikisha kwamba tunaweka mamlaka serikali zetu madarakani, na kila mtu atashiriki katika jambo lolote ambalo lina msingi au lina mustakabali wa taifa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ushirikishwaji na usawa ni msingi mwingine mkubwa sana wa demokrasia. Lakini mfumo wa vyama vingi ambao unaruhusu Ushiriki wa kila mtu katika chaguzi ni msingi mwingine wa demokrasia. Sasa ndio unaposema mfumo wa vyama vingi, ndio hiyo mwaka 92 tulibadilisha katiba yetu tukaingiza katika katiba yetu mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni sehemu ya demokrasia. Lakini jambo lingine la msingi sana ni kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Hii ni sehemu ya msingi sana katika masuala ya demokrasia. Na ndio maana hata kuangalia msingi mkubwa wa demokrasia umetokana na historia kubwa ndefu ya haki za binadamu. Azimio la haki za binadamu la mwaka 1948 ndio msingi wa demokrasia. Imeeleza kabisa kwamba chochote kile kitakachofanyika katika taifa lolote lile, ile ibara 21 itatokana na matakwa ya wananchi. Baadaye tukaona sheria nyingi na mikataba ya kimataifa mingi imekuja kuweka msingi wa demokrasia. Lakini pia demokrasia tunapozungumza inakwenda mpaka inaangalia masuala ya kuwa na taasisi ambazo ziko huru katika kufanya shughuli zake, kwa mfano bunge, mahakama, taasisi hizo za kiserikali kama asasi za kiraia na viongozi wa dini, taasisi za kidini, vyama vya kisiasa viwe huru kwa namna moja au nyingine. Vyote hivyo vinakwenda kukamilisha nini maana ya demokrasia. Demokrasia pia ni uhuru wa kiuchumi, uhuru wa wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, maendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona kwamba hiyo misingi yote ndio tunaipima kusema kwamba taifa liko katika mfumo wa kidemokrasia. Tusiwe tunaangalia tu jambo moja, labda tuwe na vyama vingi alafu tuwe na uchaguzi. Uchaguzi na kuwa na uhuru. Msingi mwingine wa msingi mwingine mkubwa sana wa demokrasia, wa kupima kama nchi inafuata demokrasia ni kuwa na uchaguzi uhuru na haki, ambao kila mtu anashiriki kwa uhuru zaidi, lakini pia kwa usawa zaidi. Sasa vyote hivi ukiviangalia kama nilivyovitaja, misingi hiyo ndio itakupa picha kujua kama taifa lako au nchi yetu iko katika mfumo wa kidemokrasia. Sasa Tanzania kimsingi, kama utakumbuka miaka 90 baada ya ile tume ya Francis Nyalali walifanya mapitio ya sheria nyingi sana za nchi yetu, na wakasema hatuwezi kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi kama hatutaweza kubadilisha sheria hizi pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni nini? Sisi Tanzania hapa tulipo bado hatujaingia kimfumo au kisheria na kikatiba katika misingi ile ya demokrasia. Maanake tulihama tu tukatoka katika chama kimoja tukaenda katika vyama vingi, lakini hatujafanya ile kitu kinachoitwa consolidation of democracy. Hatuja transform, hatujaihamisha Tanzania kutoka katika mfumo wa kidemokrasia wa chama kimoja kuingia katika mfumo wa kidemokrasia ambao ni katika mfumo wa vyama vingi. Tunapozungumza demokrasia ya mfumo wa vyama vingi au demokrasia ambayo inaruhusu uhuru, inaruhusu ushirikishwaji wa wananchi kwa kiasi kikubwa katika maamuzi, ni mfumo ambao unahitaji kwanza kuanza kufanyiwa kazi kwenye katiba. Tuwe na katiba ambayo itakuwa na msingi wa kuonyesha kabisa kwa vitendo kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko katika mfumo wa kidemokrasia. Lakini tuwe na sheria mbalimbali ambazo zinaonyesha wazi wazi kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu misingi ya kidemokrasia. Lakini zaidi ni kwamba tuwe sasa na taifa ambalo tunaposema kwamba tuko katika mfumo wa demokrasia, maana yake ni nini? Ni kwamba kila mtu, kuanzia mtu yoyote yule ambaye yuko moja moja kupitia taasisi zao za kisheria, na ndio maana unasema kwamba katika ibara hii inasema kabisa, ukiangalia ile ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Kwa hiyo wananchi watashiriki katika shughuli ya serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Ibara hii ya 8 ya katiba inasema kwamba mifumo hii ya demokrasia itawekewa masharti kwa mujibu wa katiba hii. Sasa masharti ni yapi? Ni kwamba sasa hivi tumeona kabisa kwamba taasisi za kiraia zinasajiliwa, vyama vya siasa vipo, vikundi mbalimbali vya kijamii vinashiriki. Maanake ni kwamba Watanzania wanashiriki katika mfumo wa utawala au katika kusimamia uendeshaji wa taifa hili kwa kupitia taasisi mbalimbali. Na ndio maana tumesema ili kupima kwamba taifa liko katika mfumo mzuri wa kidemokrasia, angalia taasisi za kijamii zipo huru kiasi gani kufanya shughuli zake mbalimbali za kijamii. Kwa mfano taasisi mbalimbali za kidini, tunaona mihimili mikubwa ya serikali ya taifa, kwa mfano bunge, serikali yenyewe na mahakama ina uhuru kiasi gani kufanya shughuli zake. Hapo ndio utakuja kusema kwamba taifa limetransform au limehamia vizuri kikamilifu katika mfumo wa demokrasia. Sasa Tanzania, mfumo wetu wa demokrasia bado ni mchanga mno, bado upo katika tunaweza tukasema infant stage, ni katika ile level ya kutambaa.
Kwa sababu gani nasema? Nasema kwa sababu ukiangalia msingi au ile mifumo hii ambayo inaruhusu tuseme kwamba nchi iko katika imetransform au ina full democracy au ile demokrasia ya kweli, lazima uangalie vitu nilivyovitaja. Angalia kama vile tuna katiba ambayo inaruhusu mfumo mzuri wa kidemokrasia. Je, tuna sheria mbalimbali ambazo zinaruhusu mfumo uliokamilika wa kidemokrasia? Je, tuna taasisi mbalimbali za kitaifa, kwa mfano bunge, mahakama, serikali na taasisi nyingine ambazo ni za kijamii ambazo zipo katika misingi ya kuhakikisha kwamba wananchi ndio wanakuwa sauti katika taifa, katika mambo yao ya kimsingi. Je, tupo humu? Sasa kama ukipima ukakuta kwamba tuna changamoto katika maeneo hayo, maanake ni kwamba bado tuko katika process. Nia bado inahitaji proper consolidation. Lazima tukae kama taifa tuangalie ni namna gani tunaweza tukatengeneza demokrasia ambayo inafuata ile misingi yote ya kidemokrasia. Na kwa kuanzia lazima tuanze na katiba mpya. Then baada ya kuwa na katiba mpya turudi kwenye sheria zile zote ambazo bado zinajenga taifa lionekane kama taifa ambalo liko katika mfumo ule ule wa chama kimoja au katika demokrasia ile ambayo haikuwa ni demokrasia ambayo inahubiriwa sasa hivi duniani au sio demokrasia sasa ambayo iko duniani. Unapozungumza taifa ambalo lipo katika mfumo wa kidemokrasia alafu sheria zote ni zile ambazo zilikuwa zinatumika pengine wakati mwingine wakati wa ukoloni na baada ya uhuru, huwezi kusema hiyo nchi imetransform kidemokrasia. Sasa ndio maana nikasema kwamba demokrasia yetu tunapotafakari siku ya demokrasia duniani na ujumbe umekuwa ni kwamba lengo la kuwa na hii siku ya demokrasia duniani ni namna ya kuconsolidate, namna ya kutransform mataifa yote yawe katika demokrasia ya kweli. Na demokrasia ni mchakato, it's a process. Kuna wengine wanaamini kabisa demokrasia is a process na kuna wengine wanaamini kwamba demokrasia ni state. Kwa hiyo sisi wote kwa kuchukua hizo paradigms zote kwa pamoja au wanaofikiri kwamba demokrasia inaweza kuwa ni process au inaweza kuwa ni hali fulani, ukiwaweka wote kwa pamoja utaamini kabisa kwamba Tanzania yetu kwa sasa demokrasia yake inahitaji kujadiliwa upya, kuwekewa misingi mipya ambayo tunadhani inaweza kutufikisha mahali ambapo tunaweza tukasema sasa as a country, kama taifa, tupo katika demokrasia ambayo ni ya kweli na iliyokamilika.